Ile toka kipindi kile nimekulia yo, nimekupigia yowe, yani nimepata mkosi kweli, kuku zinakufa tu. Au wewe ndio unaninunulia kuku zangu mwanangu? Kaambia, sasa mimi naziua na nini mama?
Mm.
Wewe kuku si unazo, mimi mwenyewe mimi naendelea na maisha yangu na wewe nawe unakuwa na maisha yako huko. Mimi si habari za huko kwako, sina siwezi tena kufika kwako sababu nikifika kwako nitapigiwa yowe na wewe mwenyewe ndio mpigaji wa yowe. Sasa nifikeje tena kwako? Au unataka kunipatia tena na kesi nyingine?
Ehe.
Mbona mtaa huu jamani? Kama mmenichoka si mniambie tu mimi niondoke.
Eh.
Basi yule mama akasema, ah, yani kuku zimenifia kweli mwanangu. Da. Kaambia sasa unipe hata mmoja nikale. Ah, nenda yako huko tu mengi, wewe kama unakula aliyokufa nenda wewe kaangalie huko.
Mm.
Ah, nikamuuliza unipigii tena yowe? Yaani mimi sikupigii tena yowe aisee, nimekoma. Inawezekana wewe, inawezekana wewe mizimu yako ni mikali, mizimu yako imeniloga.
Okay.
Siwezekani kuku zangu zinakufa tu ovyo ovyo. Basi alivyoenda kuuza zile nyingine akawa amemaliza sasa ufugaji wa kuku akaachana nao. Zilikuwa zimebaki mbuzi.
Sawa.
Sasa mbuzi nikawa najiuliza, sasa mbuzi hii mbuzi mimi nazifanyeje hizi mbuzi?
Mm.
Kawaza sana, nikatafuta mtaalamu, nikaenda paka town, nikaenda paka mjini. Nilipofika mjini nikaenda kwenye maduka ya mifugo.
Mm.
Nikaanza kuulizia madawa. Sasa nimeulizia madawa pale, nimeulizia madawa pale, nimeulizia madawa pale, nikaja nikaulizia dawa moja hivi inaitwa Overmake.
Eh.
Ile Overmake ni dawa ya kunenepesha mfugo.
Sawa.
Na ile dawa nikamwambia, na ni matumizi ya ile dawa inakuaje? Akaniambia hii dawa inachomwa kwenye ngozi. Yaani ukitaka kuchoma unanyanyua ngozi unaichoma.
Mm.
Ila ukikosea ukachoma kwenye nyama, yule mbuzi hata dakika 10 hata maliza na kufa. Na ukizidisha, na inatakiwa utibu kutokana na kilo.
Sawa.
Mbuzi wa kilo 50 inatakiwa umchome sisi 2 mpaka 3 za Overmake.
Mm.
Ukimchoma 4 au 5 ameenda. Umeona?
Mhm.
Akasema ndio hivyo. Hii dawa inauza shilingi ngapi? Akaniambia inauza 6,000. Bei ya jumla?
Mm.
Akaniambia bei ya jumla kama unachukua nyingi ni 5,000. Nikaona nipatie moja. Nikachukua moja. Nikachukua na syringe. Akasema sasa zile mbuzi kule, yani bomba zinazoenda kula, Mwenyezi Mungu anisamee.
Mm. Okay.
Basi niambiwa kama natakiwa zichomwe 2 mwisho 3.
Mm.
3 ni mbuzi aliyoshiba, yani kama ni beberu wa kushi ndio atakiwa apigwe 3.
Mkubwa na mwili.
Ana mwili. Ile nyingine ni sisi 1 2. Sema hamna noma.
Mm.
Sasa mimi nilienda nikawa navuta sisi 8 8. Baada ya kuvizia pale kuvizia pale nikashindwa kuingia. Nikaja nikaingia usiku.
Mm.
Niliingia usiku pale nikakuta bonge ya komeo, bonge ya kufuli. Kaona hapo sintanie, nikarudi nyumbani.
Eh.
Nilirudi nyumbani nikaja nikachukua kulikuwa na nanili na sururu hii. Nikachukua sururu nikachukua na nondo.
Mm.
Nikaenda nikaingia nikanyata nikaingia huu hapa ukuta sasa, nikaanza nikautindua. Nilivyoingia na nilizo ile sururu ilivyoingia tu nikabinua ile tofali. Tofali zilikuwa design hiyo, zilikuwa nje tu yani ambazo zimejengwa tofali choma afa hazijapigwa lipo.
Mm.
Basi betua la kwanza likakubali.
Haipigi kelele.
Hamna, alipiga kelele yani, mabitua kimtindo tu maana yani unaingiza yani unaigonga. Sasa wewe mwanangu, hebu ashumu ule ukuta umejengwa hujagongwa, yani umejengwa tu tofali alafu hujapigwa lipo. Kwa hiyo ukipata nafasi tu ukichimbua chimbua vile visimenti ukaingiza sururu ukibetua hivi lazima lije, hata kama likikatika linakuwa limekupatia nafasi tena kuzama ndani zaidi.
Eh. Eh. Sawa.
Kwa hiyo ukishalibetua likaja huko linatoka nje.
Mm.
Sasa nilipochomoa moja nikawa nimepata nafasi.
Okay.
Nikatoa lingine, nikachomoa la tatu, nikawa nimepata nafasi, nikawa nimeingia. Nilipoingia mle, nikaziangalia zile mbuzi, zilikuwa mbuzi kama 9 hivi.
Mm.
Na sasa huyu hapa, hebu ngoja uone na leo anatakiwa akiamka asubuhi akute kama mbuzi 4 hivi zimenanili. Niinua maana niinua mabomba yale zile ili nje 4.
Nne. Eh.
Alafu nivuta sisi 8 8.
Sawa.
Basi vuta zile nikazama, nilipozama pale kashika mbuzi wa kwanza. Nikamgonga, nikamsukumia.
Hawapigi kelele.
Anapiga kelele, alibanwa.
Mhm.
Sasa hiyo unaingia, yani mbuzi ukitaka kumshika mbuzi kama mbuzi, mbuzi huwezi kumshika kirahisi, na mbuzi kumuiba ni kazi.
Eh.
Unafika mle yule mbuzi unacho kumfanya, ukishaingia unamshika koo.
Mhm.
Ile koo ile unambana shingo, ukishambana shingo unamkanyagia chini.
Mm.
Ukishamkanyagia chini tu apigi yowe.
Anakaa kimya.
Anakaa kimya. Umeona? Unambana, unahakikisha kabisa unambana. Yaani alibana, unabana, alafu unajua ile unachoma ile au mchomi kwamba eti unamhurumia ni wa kupona. Kwa hiyo kama ni sindano yani unaipiga mazima, yani inazama ni kwenye nyama, alafu unaiachia.
Sawa. Mhm.
Nikapiga ya kwanza hiyo, piga ya kwanza mbuzi nilivyomwachia akaanza kupiga kelele. Basi ile sindano imeingia.
Mm.
Nikaona huu ujao. Kachoropoka. Katembea.
Okay.
Mbuzi akaanza kupiga kelele pale. Wakatoka nje pale, mimi akamwangalia mbuzi kwenye shingo hapa hivi, unaona damu zimesimama. Wakawa wanajiuliza nini kimemuuma hapa, nini kimemuuma? Dakika tano nyingi mbuzi akaruka juu akashuka chini akatulia.
Okay.
Akanyooka, akaingia mle akakua pale na nini, ukaona nini kimebomoa, mnyama gani huyu? Sasa wao wakasema ni mnyama, akaingia akamjeruhi.
Ah, akamdhuru.
Taarifa baada ya asubuhi sasa, sisi kuna mnyama gani huyu, si nini na nini?
Mm.
Sema kuna minyama, unajua kipindi hicho huku bado kulikuwa nyumba ni chache sana.
Mm.
Basi nikafanikisha zoezi la kwanza siku hiyo ikawa imeisha.
Mhm.
Basi wakawa wamesema ni mnyama, ikawa imetoka. Basi kamaliza kama wiki hivi nikamuibukia tena.
Mm.
Nikamgonga tena mwingine, nikamwacha analia, mimi nikatembea. Kafika wawili. Yule mama hajaamini. Yule mama akasema sasa, wakatika fuatilia fuatilia pale fuatilia fuatilia wakashindwa kujua ni nini. Yule mama bana sijui alienda kwa mganga, sijui alienda wapi.
Mm.
Akaambiwa alivyoambiwa. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu. Yule mama akaja asubuhi sana saa 12. Mtu akagonga geti nyumbani.
Wapi? Ehe.
Agonga geti kaka kaka. Akafungua, mdogo wangu alikuwepo, ndio alikuwa amejiandaa anataka aende maskuli.
Mm.
Basi akafungua, alifungua akamkuta ni huyo mama. Huyo mama akaingia ndani, akatuita, akamuita mama.
Mm.
Na alimshua alikuwepo, baba hakuwepo, alikuwa amesafiri. Basi
Ehe.
alipomuita pale mama akasema, bana mimi nimekuja hapa sina tatizo na nyie, ila nimekuja kumuomba kijana wenu msamaha.
Ehe. Ndio.
Sasa mimi nilivyosikia msamaha, mavi akanibana kwanza, nikaenda chooni.
Mm.
Msamaha tena wa nini? Nikawaza, mawazo akaja pale, yani akili zinakimbia, msamaha wa nini? Au maza amejua mimi ndo namfanyia matukio. Maana matukio yale yalikuwa yanafanywa kimya kimya, alafu mishale mibovu, alafu jeshi la mtu mmoja, alafu hakuna mtu yeyote anayejua kinachoendelea, tofauti labda uotesho tu kwamba ni fulani anakufanyia hivi, au labda ufunge kama ni kamera ambazo zina uwezo wa kuona usiku vizuri sehemu yoyote.
Usiku sana. Eh. Eh.
Basi nikawaza sana pale, nikaingia chooni, mavi hayatoki, nikakojoa nikatoka. Na sikufika pale nikamwambia, bana, mimi kwa kweli kama nilifanya makosa kumpigia mtoto wako yowe, basi naombeni mnisamee.
Mm.
Sasa mama akamuuliza, kwani kuna nini au amekufanyia nini kingine, mbona asikuelewi?
Mm.
Akasema, bana, huyu mwana wenu bado ana kisasi na mimi. Kwanza kabisa sasa hivi amezuia kabisa ufugaji wangu wa kuku, nimeshindwa kufuga kuku.
Eh.
Ameniulia takriban kuku zaidi ya 30 kaua.
Ehe.
Mpaka nikakata tamaa nikauza, najua kabisa nimeingiliwa na ugonjwa, kumbe ulikuwa sio ugonjwa. Kijana wenu ndo alikuwa ananiulia hizi kuku. Kachukua mahindi, kachanganya na sumu ya panya, amekausha mahindi na kuja kuniulia kuku.
Mm.
La pili ameona itoshi. La kuku ameona itoshi. Sasa ameingia kwenye mbuzi. Mbuzi ya kwanza, siku ya kwanza sisi tumeshtuka pale, mbuzi anapiga kelele na nini, tukaja tukakuta yule mbuzi anatoka damu maeneo ya shingo, tukajua huenda kuna amejeruhiwa na mnyama.
Mm.
Umeona? Basi tukachukulia sawa. Lakini baadaye tena mbuzi wa pili, alafu tena kwa staili ile ile. Umeona? Yaani bora hata angekufa kwa staili nyingine, lakini kafa tena kwa staili ile ile. Umeona?
Mm.
Basi ananiambia sasa mimi baada ya hivyo vitu kutokea, mimi nikaona hivi vitu sio vya kawaida. Kwa hiyo mimi nilienda huko nakojua mimi mwenyewe, nikaambiwa nilichoambiwa. Kwa Kwa hiyo ni mimi naomba tu kama kuna mengineo au labda kama kuna hela nataka nikupe labda ni ya uzalishaji, basi uniambie, lakini usiendelee kuniulia mbuzi zangu na uniache kabisa na maisha yangu.
Mm. Sawa.
Wewe Sinyanya, wewe ndio ulioniulia kuku na wewe ndio unaoendelea kuniulia mbuzi na nia yako mpaka ziishe.
Ndio.
Basi na akasema kwamba nia yake mpaka mimi niache kufuga, yani niache kufuga chochote kile ndio atalizika. Sasa kama ni hela unahitaji, wewe niambie tu mimi nikupatie kiasi chochote unachotaka mimi nikupatie.
Mhm. Eh.
Uniache tu na maisha yangu mimi, usinifuatilie. Kama nilikosea basi, lakini usifike mbali. Basi mimi nikamwambia, bana wewe, mimi wewe uliko huko ulikoenda ukaenda ukaambiwa ni mimi sio mimi, wewe utajua mwenyewe. Wewe usinipigia hiyo eti. Basi mimi ulivyonipigia yowe nilivyopona, basi mimi niliachana na wewe, kama kukusamehe nilikusamehe pale pale. Na mimi sasa hivi naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo hizo habari unazoniletea ni habari nyingine, au unataka unipigie tena yowe tena? Piga kama nyingine unataka.
Ndio.
Basi yule mama akasema mimi nilichokuja kukueleza hapa ni kitu ambacho mimi ni mtu mzima, nina uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo ninachokueleza hapa uelewe kabisa kina maana.
Mm.
Umeona? Na mimi siwezi kukurupuka nije nikumuundia asubuhi uje kuambia kitu kama hicho. Mimi ninachotaka ni amani tu basi. Mimi sitaki mambo mengi na wewe.
Mhm.
Sema mama, mimi sijafanya hivyo. Sema hujafanya eti. Sema sawa.
Ndio.
Mimi naenda. Ila kama utakapoendelea basi tusije kulaumiana.
Mm. Sawa.
Basi. Kaambia sasa, kwa hiyo unanitisha? Sasa kama unanitisha wewe nenda kafanya chochote unachojisikia.
Mm.
Sababu mimi nina uhakika na kitu ambacho sijafanyaje, yani nina uhakika na hicho kitu unachokiongea mimi sijafanya.
Aha.
Umeona? Basi mimi naye nikajitetea pale ili kujikubali. Sasa amekuja nyumbani sasa ukubali tena unafanya huu uhalifu afu mbele ya wazazi. Nikaona hamna. Kwa hiyo nikamkataa, lakini nafsi ilikuwa inanisuta, lakini nilikuwa na utumia ugumu tu kukataa.
Mm.
Basi baada ya kutoka hapo nikatoka, alipoondoka huyo mama akatoa shiti zake na mimi nikamtolea za kwangu akaondoka. Basi kapita kama wiki hivi, baadaye tukaja tukakutana na yule mama.
Aha.
Yule mama akaniambiaje, unajua wewe kijana, mimi kukufuata pale sio kwamba labda nilikuogopa sana au sina uwezo wa kufanya chochote.
Eh. Mhm.
Pale nilikufuata tu kiubinadamu tu, yani kiubinadamu, wewe bado ni kijana unaendelea kutafuta, safari yako ya maisha bado ni ndefu. Mimi sasa hivi nakaribia kumaliza mwendo. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mimi nimekufuata, ukaona kwamba labda nimekuogopa, wewe na nimefanyeje.
Jua la jioni.
Mimi sijakuogopa. Alafu mienendo yako yote mimi nimeshaambiwa na naijua.
Eh.
Kwa hiyo nitakachohitaji kukufanyia mimi nakufanyia tu kwa muda wowote ule, lolote ninalotaka.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo tabia ulio nayo ambayo umenifanyia naomba uiache na ishie hapo hapo. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu, tusifuatiliane.
Okay.
Basi mimi nikasema hivi, mama, nadhani hata wewe ni mzazi. Hivi wewe ulitegemea kwamba ulinimundia asubuhi, mimi ulitegemea nikubali mbele ya mama kwamba nimekufanyia hicho?
Eh.
Mimi kweli nilifanya, yani nilifanya na bado nitaendelea kufanya. Yaani kama wewe umeshalijua hilo, basi wewe jipange.
Ndio.
Mimi nitahakikisha haufugi kuku, nitahakikisha haufugi mbuzi, nitahakikisha haufugi njiwa.
Eh.
Yaani sana labda ufuge panya mle ndani.
Aha.
Yule mama akaniambia, kijana, una uhakika na kitu unachokiongea, unajiamini sana? Nikamwambia ni wewe. Mimi sijiamini ila naongea tu.
Mm.
Naongea tu, basi angalia mdomo wako usije kukuponza.
Mhm.
Basi maza baada ya kutoka pale, nikamwambia sasa huyu mama huyu anaongea nini huyu?
Eh. Aha.
Mimi yangu bado, yani bado ni hivi aishe. Yani yale maneno niliyokuwa namwambia sio kwamba labda eti ndio ilikuwa imefika eti mwisho eti ndio labda yani naongea ongea tu. Yani nilikuwa naongea lakini yalikuwa na maana ndani yake. Yani naongea na vitendo lazima viendelee.
Okay.
Basi hivyo toka zake hapo akapita pita zake, mimi naye nikaendelea na maisha yangu. Nikamsikilizia kama mwezi mzima hivi fresh fresh, yani hali ikawa shwari kabisa.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima yani. Alafu na mimi mtaani naye nikawa nikabadilika, nikawa tena mtaani sionekani. Nikawa zangu nikabadilisha njia, nikawa naenda zangu huko kushindia huko Miembe Giza.
Mm.
Naenda zangu huko yani mitaa mitatu. Kwa hiyo mtaa wangu mimi niliuhama.
Umeona? Basa baada ya kuhama mtaa, baada ya kumpotezea akaja akatulia. Nilivyorudi tena nikampiga tena tukio.
Mm.
Nikaenda tena nikampigia ile tukio la mbuzi tena.
Mhm.
Sasa nimtokea tukio la mbuzi sasa ndio alikuja maskani sasa live yani.
Live.
Alikuja live maskani, alikuja saa 7, ilikuwa saa 7 night usiku. Na geti lilikuwa limefungwa na hatujui alipitia wapi.
Yeah.
Umeona? Pia tu yuko uwanjani pale.
Ndio.
Basi akashuka pale, alipofika pale akaanza kugonga hodi, akagonga hodi, akagonga hodi, akagonga hodi pale, watu wakafungua. Alipofungua, alifungua mama. Alifungua mama akamcheki, ehe, na wewe? Basi akaja akasema, bana, mwanao nimeshamuonya mara kibao, lakini ameshashindwa kunisikiliza.
Mm.
Sasa mimi nataka nimuoneshe tu kwamba nina uwezo, yani nina uwezo wa kumfanya chochote na wakati wowote ule.
Sawa.
Basi yeye mama akasema, mama hapo wakati analia anaongea naye hapa anambembeleza, umekueje mama tu? Hebu nihadisie vizuri imekueje? Akasema mimi siku ya kwanza nimekuja hapa nadhani nilitoa onyo. Na yeye mwenyewe siku nakutana naye mara ya pili pia nilimpa onyo na alitamba kwa sababu akasema kwamba ataendelea kufanya.
Mm.
Mimi nikafikiri kwamba labda ni masiara, lakini mwisho wa siku amekuja kufanya. Sasa anafikiri mwisho wake nini? Tunafanyeje?
Mm.
Mama, kama kijana wako unampenda zaidi basi kama unampenda kapendwa zaidi. Leo ndio mwisho wake zaidi. Hataweza kusurvive tena katika maisha.
Leo ndo mwisho.
Dakika tatu nyingi bigi.
Mm.
Dakika tatu nyingi. Kwanza yani tokea jasho moja hivi ya hatari sana, kama vile nimemwagiwa dumu la maji.
Okay.
Kama vile nimemwagiwa dumu la maji.
Dumu la maji. Mm.
Baadaye hapo hivi, yani sikujua nimepoteza vipi fahamu, nilikata upepo pale pale.
Mhm.
Mama hapo akaanza kulia baada ya mimi kuanguka. Sasa nikuja kuhadisiwa baadaye, baada ya mimi kuanguka yule mwanamke aliondoka.
Yeah.
Alivyoondoka hapo aliwaaga tu kwa heri, mimi naondoka. Kaondoka, basi mimi hapo nimekaa.
Mhm.
Ilikuwa saa 7 hiyo, nimekaa saa 7 nimekata upepo. Saa 8, saa 9, saa 10.
Mm.
Bado hawajachukua uamuzi wowote, bado naendelea kupewa zile huduma za kwanza kwanza, kupewa maji na nini na pale nimekaa nje pale, niko nje kwamba nitakaa sawa wapi.
Ya kawaida.
Yaani nimetulia jinsi nilivyotulia, jinsi nilivyotulia.
Mm.
Mama naye alivyoona hii hali jinsi ilivyokaa.
Yeah. Mm.
Hivyo kaa hii hamna, hii hali sio ya kawaida. Naye alifanya alivyofanya, akanipeleka mimi asubuhi na kuja kuamka niko sehemu nyingine kabisa, yani niko porini kwa mtu yani. Umeona?
Okay.
Niko porini kwa mtaalamu. Sasa nifika pale kwa mtaalamu mwanangu amenifanyia fanyia pale, nimekuja kuzinduka. Yani kwanza yani vitu kwanza vilivyotokea maskani tu pale, kuondoka tu pale maskani. Yani unaambiwa kwanza mabundi yalijaa maskani pale hivi kibao, fisi na yani kule mbwezo kibao asubuhi penyewe wameamka, yani uwanja ule umetapakaa, yani manyoya ya kuku, sijui madamu, yani vitu kule mbwezo kibao yani. Umeona?
Nyumbani pale.
Maskani kabisa hapo hivi, umeona? Ndio akanipeleka kwa mtaalamu.
Mhm.
Nifika zangu kwa mtaalamu. Akapigana na mimi kweli yani, akanihangaikia sana.
Mm.
Hangaikia sana toka umenifikisha saa 11 hiyo. Mimi nimekuja kupata unafuu kama saa 5 saa 6 hivi mchana.
Mhm.
Ndio nakuja kuzinduka sasa, nakuja kuwa mtu wa kawaida.
Mm.
Umeona? Sasa baada ya hapo yule mzee baada ya kuzinduka akanitengenezea pale dawa, akaniambia sasa wewe kijana, kwa nini unakuwa na kichwa kigumu, yani wewe usikii? Huyu mama amekuonya mara ngapi?
Mhm.
Huyu mama alikuja pale kwenu akakuonya.
Mm.
Alafu huyu mama alikutana na wewe na barabarani akakuonya, akasema kwamba yeye hataki vita na wewe na sio kwamba nakuogopa.
Mm.
Lakini wewe ujiitia kiburi na ukaendelea kufanya vile vitu ambavyo yeye alikuwa hataki.
Mhm.
Sasa unaona sasa ameshakuharibu.
Mm.
Na mimi kutengeneza hapa inahitaji gharama.
Ndio.
Na wewe na familia yako, jinsi ninavyoiona familia yako ni kama umeisha tu. Hawana uwezo, hii gharama hawataiweza.
Ndio.
Sababu alimwambia gharama ili paka mimi nije niwe sawa. Maana pale alinipooza tu yani.
Mm. Mm.
Alinipooza, sio kwamba alikuwa ameshanitibu moja kwa moja, alinipooza.
Kalituliza. Mm.
Alimuomba 950,000.
Yeah.
900,000 na shilingi 50,000.
Mm.
Mama alipiga yowe pale.
Mhm.
Sema sasa hapa tunafanyaje mwanangu, hapo umeisha. Nilikuwa nakuonya lakini sasa kadri ninavyozidi kuonya nakuta usikii, naamua nikuache nikutelekeze ufanye mambo yako, lakini bado naona hujateketea na kukusanya. Ona sasa tunaitoa wapi 900,000 uwe sawa.
Mm.
Kaa pale na mimi sasa nawaza pale, sasa niko pale bado ni mgonjwa sielewi, nawaambia kwamba yani yule mtaalamu anaambia kwamba huyo mama mwenyewe hayuko mbali, yuko tu hapa na bado anazunguka na wewe, yani bado hajaondoka.
Eh.
Na nikisema sasa nakuachia hapa sijakutibu bado, umeona, bado utahangaika. Na hapo unatakiwa utaendelea kukaa hapa mpaka siku nitakapokuambia kwamba sasa wewe umeshakuwa tayari, nenda.
Sawa.
Na wakati huo siku zote unakaa hapa kwangu, lazima uhakikishe kuwa gharama za kula kila siku hiyo ni juu yenu.
Mm. Yeah. Ah, ni nyinyi wenyewe.
Ni nyinyi wenyewe, mimi haya yanihusu. Basi mama akalialia pale, akalialia pale, akalialia pale, sasa mnafanyeje, mnasaidiaje na nini?
Mhm. Mm.
Basi akabakaba shida pale, akaja akampunguzia mpaka 650,000.
Yeah.
Akamtolea 300,000, kabaki 650,000. Basi mama akajikongoja huko, akaja akasema basi mimi na shilingi 50,000 hapa ya kishika dawa utafanya kuanzia, ngoja mimi nikapambane hapo siku mbili tatu mimi nitaileta hiyo hela.
Mm.
Basi mama akaja akapambana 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 hapa, akatafuta mtu hapo akamkopesha. Basi akaileta hiyo hela 600,000, akaja akaipiga chini yote pale.
Mhm.
Wakati huo matibabu nilikuwa nimeshaanza kunanili.
Yeah.
Matibabu nilikuwa nimeshaanza kupata. Umeona jinsi nilivyokuwa napata yale matibabu na nini?
Mm.
Yaani sehemu yenyewe niliyokuwepo babu.
Ndio.
Acha. Yaani kwanza nilikuja baadaye, baada ya yule mzee amenirekebisha sasa, amenitoa yale madude ambayo yule mama alikuja akanifanyia pale nyumbani, maana kulikucha pale nyumbani, yani vitu vilikuwepo kibao pale nje. Umeona?
Nyumbani kwenu pale.
Sababu yule mama unaambiwa kitu alipoingia pale alichokuwa nikifanya hakuna mtu yoyote aliyoona. Wao walikuwa wanaona wanazungumza, lakini alichokuwa nikitengeneza hakuna mtu aliyokuwa anaona.
Sawa.
Umeona? Basi baada ya kumaliza kunirekebisha rekebisha pale na nini, akanionyesha sasa vile vitu. Sasa akaniambia sasa wewe njoo uone ulipokuwa. Basi akaniingiza sehemu, akanichukua kuna madawa yao fulani alikuwepo, akanipatia nikanywa. Nilivyokunywa yale madawa mengine akaniambia chukua hii hapa, jipake usoni, nikapaka usoni, angalia hapo, nikaangalia kweli jinsi nilivyokuwa.
Yeah.
Yaani sehemu nilipokuwa na watu niliokuwa nao.
Mm.
Yaani kumbe kuna dunia nyingine ise.
Aha.
Basi nikatoka hapo, mtaalamu akatengenezea dawa, nilimaliza pale takriban kama wiki 3 kwa mtaalamu pale.
Kwa mganga au wapi? Mm.
Basi baadaye nikawa nimekuwa sawa na nini na yale na zile dawa zilizokuwa amenipatia za kutumia tumia pale, nikawa nifanyaje, nikawa nimerudi.
Mhm.
Basi niliporudi hapo sasa nikawa na sasa hapa hivi nafanyaje, huyu maza sasa, hili ni tukio la pili. Kwa hiyo hapa hii ni vita iko hapa. So huyu maza mimi hapa nafanyaje huyu mama?
Mm.
Huyu mama bana, ngoja nimtafutie gap. Huyu maza nataka nimlipue yeye kama yeye yani.
Yeah.
Umeona? Basi mimi nilipanga kumchomea ndani yule mama. Umeona? Kakaa siku pale nikakamlia magepo, nikamlia magepo, nikamlia magepo, nikaenda nikanunua na petroli kama lita 5 hivi.
Mm.
Basi kaka zangu siku hiyo nimekaa, mlango ukafika wa kazi saa 6 saa 7 hiyo umeshalala, umeshaingia ndani.
Ndio.
Umeshaingia ndani. Alikuwa ana nyumba kubwa, ilikuwa ni nyumba tu ya kawaida tu. Umeona kama vyumba viwili na sebule kama vitatu hivi.
Aha.
Basi nikafika ile petroli nikaimwaga mlangoni pale, nikamwaga kwa mbao juu ya bati, nikamwaga kila kona pale nini. Ile petroli nikaichukua nikaimwaga, nikaifuatilizia mpaka sehemu niliyokuwa.
Mm.
Sasa nilifika pale nataka niwashe kananilika ka box hizi ili niwashe ule moto uende.
Yeah. Mhm.
Kila nikiwasha likiwaka, nikitaka kuweka unazima.
Mm.
Kila nikiwasha nikitaka kuweka nazima.
Mhm.
Kaja kasikia kama vile napitiwa na upepo hivi. Upepo kapita kidogo karudi. Kasema hapa hamna, nikawasha. Nilipowasha ukawaka. Ulipowaka naweka hivi hakuwaka.
Mm.
Nikanyanyuka kama hapa, hebu ngoja kwanza.
Rudi. Ile nageuka hivi nakutana uso kwa uso na ule mama.
Mama yupi?
Huyo huyo mama mwenye nyumba.
Ehe.
Nakutana naye uso kwa uso.
Okay.
Akanambia, wewe unataka kucheza na moto, si ndio? Yaani wewe pamoja na yani pamoja na hayo yote niliyokufanyia bado huliziki, unataka unitoe roho.
Mm.
Sasa sikiliza nikwambie, wewe si umeenda kwa mganga, amekupatia dawa eti umepona, amekupatia na kinga iko vizuri, umejiona kwamba mimi siwezi kufanyia chochote kile eti. Basi mimi uwezo wangu ni mkubwa sana, nakupa tena onyo, nenda kakae katulie, mimi naomba niache na maisha yangu.
Mm.
Nasema sawa, nikaondoka. Sikuwa mbishi, nilisalenda nikaondoka, sababu hata yeye nadhani hata ile kinga niliyokuwa naye alikuwa anaongea na mimi, alikuwa lakini uwezo wa kunifanya chochote alikuwa hana, ila alikuwa anadabuka tu, kwa sababu nilipoangalia hata situation yenyewe ambayo alikuja nayo, mazingira aliyokuja nayo, mazingira niliyokuwa.
Mhm.
Kwa hiyo kama angekuwa na uwezo na uchungu na kisasi na nini, asingeweza kuniachia niende.
Sawa.
Kwa hiyo ni kama vile alishindwa fulani hivi. Basi mimi karudi kauli zangu maskani, nikakaa nikatulia. Basi kapita pita kama wiki hivi, mimi nikaendelea zangu na mishemishe zangu zile kama kawaida.
Mm.
Sasa yeye ndio akaanza kunifuatilia sasa mimi. Kila nikilala, yani nikilala tu lazima anijie ndotoni, ananitisha, yani anakuja na majitu ya ajabu ajabu, yani namuona huyu hapa anakuja, nikilala namuona yuko pembeni.
Mm.
Sasa naona huyu mama huyu mama za vipi? Mama yuko fresh kweli huyu?
Mm.
Mbona tena ameshaanza kunisumbua? Nikasema sasa hapa isije ikawa kero.
Ndio.
Umeona? Hapa isije ikawa kero.
Ndio.
Basi mimi nikamfuata yule mzee kule, yule mtaalamu. Nikamwambia mzee, mimi nataka nilipe kisasi.
Ulimfuata yule mtaalamu?
Yule mtaalamu. Basi baada ya kurudi zangu kutoka Dodoma, ninapo Dodoma huko nikaona harakati za kule ndo kama hivyo, nikarudi zangu hapa Mwanza. Baada ya kufika hapa Mwanza, baada ya miezi mitatu ilikuwa imeshaisha kama miezi mitatu kufika hapa Mwanza. Basi nikakuta mambo yameshaisha, kumetulia, hakuna harakati zozote. Basi na mimi naye nikatulia na kuendelea na maisha ya kawaida tu ya kila siku. Basi nikawa napambana tu na maisha ya kawaida hapa na pale, vibarua vya hapa na pale, lakini bado maisha yalikuwa magumu na changamoto zilikuwepo bado za hapa na pale. Upatikanaji wa kazi unakuwa ni mgumu, ukipata leo na takriban wiki mbili, mwezi hujapata kibarua chochote, umekaa tu. So hiyo hali tena ilienda hivyo ikanipelekea tena kurudia hali yangu. Pelekea hivyo ikanipelekea kurudia hali yangu, ikabidi nirudi mtaani. Baada ya kurudi mtaani sasa, kipindi hiki sasa ndiko kidogo, baada ya kurudi mtaani nilikutana na changamoto sana, kwa sababu kwanza kabisa niliingia kwenye kikundi ambacho kilikuwa ni kibaya sana hapa mjini. Basi baada ya kuingia mle nikawa nimesainishwa mle na nini, basi maisha yakaendelea na kazi ikawa ni kama vile vile tu. Kazi yetu inaanza mishahara ya saa 4, saa 5 usiku, ni kama kawaida ni kuingia mtaani. Sasa siku moja mtupo harakati. Sasa katika harakati, unajua mimi kidogo kwenye upande wa mabinti kidogo huwa nakuaga na huruma nao. Hata kwenye upande nipo kazini ninapokutana naye mimi huwa siwezi kumfanyia chochote kile. Sasa siku hiyo tupo kwenye harakati zetu, tukakutana na huyo binti, naye anatoka kwenye harakati zake, sio alikuwa wapi tu na nini hajui. Basi yule binti tukawa tumemteka yule binti. Katika kumteka pale, kumweka mtukati, wakawa wamechukua simu yake, wamechukua na hela, wakampiga piga pale. Mimi nikamwambia sasa nyinyi mmeshachukua cha kwake alafu mnampiga. Acheni na hizo mambo, wewe mteme tu, kama umeshachukua chake hamna noma. Basi wenzangu pale wakawa hawakusikia. Basi mimi nikawa nimeingilia tu pale kati, nikamwambia binti wewe tembea tu, tusamee bure, tupo kazini sisi tulikuwa tuna shida tu na hela, basi tumeshapata fresh. Au wengine wale ambao wamekugusugusa, basi itabidi utusamee bure. Yule binti basi akalia pale, rudisheni hata simu wapi, hamna mtu aliyomwaza wala nini sana, alihitaji tena na kupigwa. Basi nikafika hapo tukaondoka.
Katika pita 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 pita. Siku hiyo hali haikuwa nzuri sana mtaani kwa sababu siku hiyo defender zilizunguka sana. Yani ilikuwa haipiti dakika 5 hatujakutana na defender. Kwa hiyo ilipelekea kuingia uoga fulani na kuona siku ya leo ni kama imekuwa ni mkosi kwetu, tukawa tumerudi ili tuweze kujipanga kwa siku nyingine. Basi kwa hiyo hapo siku hiyo tumeshinda sababu mchana si hatuonekani mtaani. Yaani mchana kuonekana mtaani ni nadra. Sisi tunaonekana kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Umeona, lakini ukisema utafute mchana da itakuwa ni, yani ilikuwa ni ngumu sana. Basi ilipofika mida yetu kama kawaida, mida ya kazi, tulikuwa na maskani yetu ya kukutania. Basi tumekutana maskani yetu pale, tukakusanyika, tuka join mawazo, tukaweka mawazo sawa, leo tunaingia mtaa gani, tukakubaliana bana leo tunaingia Igoma. Mwingie Igoma eti mwingine akasema sasa kule Igoma kuna washikaji zetu wengi, sasa tunaendaje kupiga show kule, natakiwa twende wapi? Tuingie town. Sasa yakuwepo mabishano, wengine wanasema tuende Igoma, wengine wanasema twende town. Umeona? Sasa Waigoma wakawa ni wengi kwa sababu lilikuwa ni ulikuwepo ni kundi kama la watu 9 hivi. Umeona? Waigoma wakawa wengi. Sasa walivyokuwa wengi basi wanasema kwamba wengi upewa. Basi ikawa imepita hiyo, tukafunga zetu safari mpaka Igoma. Basi fika Igoma pale kweli tumefika tukaangalia mazingira, tumefika pale kama mishale ya saa 4 hivi saa 5 kweli wazee walikuwa wameshatangulia, wengine kama wawili wameshaenda kunanili kulekeleke mazingira, wameshaona mazingira sehemu ya kuingilia na nini. Basi tumefika pale ukaambiwa ramani, sasa tunaingia mtaa huu, kwa sababu ukishafika huwezi tu kusema kwamba unapiga show kama ni Igoma unaingia eti pale stendi tu, hamna, lazima ujue kabisa unaingia Igoma, unaingia mtaa gani wa kwenda kupiga show. Hata kama ikitokea namna gani, mna uwezo wa kuescape kirahisi ni kuliko mnapokuwa mmeingia hapo mjue ramani ya kutoka na nini. Kwa hiyo tukawa wakawa wameshapiga raundi pale, wameshajua njia na nini na kila kitu na mtaa ambao una mazungu wengi. Unajua lazima ujue kabisa hii njia bana, hii njia watu wanaopita hapa ni watu kidogo ambao wana unafuu kidogo wa maisha. Kwa hiyo hata kama ukimotea mtu huwezi kumuotea mtu mwenye njaa. Umeona? Kwa hiyo hilo likawa limepita. Basi tuko zako road tap, akaotewa mzee mmoja hivi. Alipotewa yule mzee akapigwa roba tap pale nini, akawa amenyang'anywa kile cha kwake. Basi yule mzee pale akatoka pale, yani analia ananungunika sana nini, akupiga hiyo wala nini, yani toka pale ananungunika tu sana. Basi alipotoka hapo akaondoka, sisi tukaendelea tukavuka mtaa wa pili tukaenda kupiga show. Kwa kweli tulipiga piga show sana pale, kutaokota visimu vingi vya kutosha na vichenchi maiti kama vyote. Basi baada sasa mishale kama ya saa 8 hivi ile tunachomoka tu sasa, tunaingia barabarani. Maana sisi tulikuwa hatuna usafiri. Yaani tulikuwa hatuna usafiri maalum, tulikuwa unaotea tu. Unaweza ukaenda kwa mfano, unaweza ukatoka Mabatini mpaka Igoma kwa mguu. Ni kama ukikosa usafiri, umeona? Kwa sababu usiku sana kipindi hicho, yani kipindi hicho magari yalikuwa hayakeshi. Yaani ukutana gari, yani ukutana gari, yani mwisho gari saa 4 saa 5 ishaanza kukatakata. Yani hiyo ni moja moja, hiyo unaiona, hiyo utaiona saa baada ya dakika 20 ndio gari linapita, na tena hizo ni za private, huwezi kuisimamisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna safari ndefu ya kutembea, tukawa tumetoka tumeingia barabarani. Sasa tunafanyaje? Tunasubiria usafiri. Tunasubiria pale usafiri, tukacheki gari inakuja. Lakini mmoja akasemaje, juu ile gari inayokuja iko mishale kama ya saa 8 saa 9 kasoro. Ile gari inayokuja, unaona ule mwanga sio wa gari ya kawaida. Ule mwanga ni watenga ambao defender wanaita. Unajua Waswahili wana misemo mingi sana jinsi ya kuita haya magari. Basi akasema hili ni tenga. Na kweli kweli. Basi tukawa tumebishabisha pale, tenga wapi, watu tuisubirie. Basi ile kusema tuisubirie tu ni dakika 5 nyingi imeshashikia breki kwetu. Sasa kuhusu kutawanyika hapo sasa. Tawanyika kwenda wapi? Yaani ilishika breki, yani I say, wale jamaa kweli ni ukisikia watu wana mazoezi yao, wale watu kwenye upande wa kushuka kwenye defender kweli Walibarikiwa. Yani ni wako fast, yani gari lishika breki tu, wazee wameshashuka, zimeshakokiwa, kaeni chini. Pale pale, yani watu wote waliochomoka, kati ya watu 9 wachomoka watu wawili tu ndio waliochomoka pale, lakini tofauti na hapo yani kuna aliochomoka hata huyo hata mmoja. Basi wale wawili walipokimbia, si wengine kuona sasa hapa tunafanyeje, zimeshakokiwa hapa, hamna hizi zitalia za migongo, afu sasa hivi ni usiku hapa, ona hapa hamna, tujisalimishe tu. Basi tukawa tumejisalimisha, tukapandishwa kwenye defender. Kisha defender, wakati tuko na maskari wanatuhoji hapa, na nyie vipi, mbona wenzenu wamekimbia, imekuweje? Ah, sisi tukaeleza bana, sisi tulikuwa disco, tukapata tunatokea hivi, imekuweje, mbona tunasikia mtaani hapa tumepigiwa simu leo kuna watu wameingia hapa wasioeleweka, wameshafanya uhalifu na sasa hivi wameshaumiza na watu huko, kwa hiyo nyie mnatokea wapi? Ya basi sisi tukaeleza, lakini hawakuelewa. Basi akasema twende. Basi safari ikaanza kutoka Igoma. Ilipofika Igoma hapo hivi maeneo ya nanili hapo hivi tunashuka maeneo ya National hapo hivi. Karibia National hapo maeneo ya stand, ngome ikauma. Ikaelekea Maina. Haikushuka na hiyo barabara wala tukua, yani wala tukusimama, hatukusimama kumwex wala nini, yani ngome ilishuka. Sasa kasema na maana hawa maskari ni wa wapi hawa? Mbona wanapitiliza kituo? Au tunapelekwa kituo gani? Ah, basi ukabaki tunajioji pale. Ilipofika pale maeneo ya National ile ngome ikauma. Ikaelekea Maina.